Wanaomtukana mama wahojiwe na jeshi la polisi, maana kutukana nayo ni kesi ya jinai. Wahojiwe tu, maana huwezi tu ukatoka ukamtukana mtu tu, huwezi. Haja kukosea, unamkinai tu. Ndugu yangu, mbona unamtukana huyu? Hem, tupe, kwa nini unamtukana huyu? Ni mama huyu, ni rais wetu huyu, ni kimbilio letu huyu, ni rafiki yetu huyu, ni mwana mapinduzi anayetuletea maendeleo katika taifa hili. Kamwe hatutafumba macho, na mimi sitafumba macho wala kumchekea mtu mwenye kuona ana uwezo wa kumtukana mama katika wale watoto milioni 60. Mimi ndo mtoto kiherehere haijawahi kutokea. Na mimi ndo mtoto ambaye sitaki kuona mama yangu anaguswa. Na mimi ndo mtoto chezea sharubu, chezea ndevu, simchezee mama. Mama kajenga nyumba hii. Kuna muda alikuta kwenye dari kumetoboka. Kuna muda alikuta kwenye ukuta kuna nyufa. Pamoja na mwanamke wake alihakikisha watoto wake hawanyeshewi na mvua. Alisimama, hatujui hata hela anapata wapi. Mama kwenye nyufa aliziba. Mama kwenye dari akaziba. Mama akafungua milango, watoto wangu katafuteni chochote tule ili tuendelee kuijenga nyumba hii, mlale kwa amani na usalama. Mama huyo unaweza kweli ukapishana naye? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nimetumwa kila kona ya kusema tunahitaji siasa safi na kamwe asitokee mtu kama yule mpuuzi, na tunampa tu taarifa kama alivyosema dada yangu hapa. Neno samahani linatolewa na watu wenye busara sana na watu wenye hofu ya Mungu. Unaweza ukalisema huko kwenye matwitter yako, ma Instagram yako, ma Facebook yako na ukaonekana una hekima, lakini mjinga atabaki kujisifia kwa ujinga wake. Nilisema mama huyu amezaa watoto milioni 60. Katika watoto milioni 60 yapo majinga, yapo mapuuzi, na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati. Wakimuona mama yao analia na wao wanalia. Na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani? Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama. Wakimuona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini akiangalia bwana tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka. Mama huyu anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambieni, chezea ndevu, simchezee mama. Chezea sharubu, simchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke.
Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imebarikiwa kuwa na siasa tendaji huru. Mama amesema kwenye siasa kuweni huru, lakini isifike mahali tukadhalilishana na kutukanana. Ndugu zangu, siasa ni hoja na sera. Siasa, ukiona mtu anatukana na anafanya siasa anatukana, huyo amefilisika sera kichwani, ameishiwa, hana mahitaji. Mheshimiwa Rais akafika mbali zaidi, wapeni wanasiasa uhuru wa kujitangaza kwenye majukwaa, na wapeni wanasiasa ulinzi wa uhakika wanapoanza na kumaliza. Nani kama mama? Anatokea mtu mmoja tena, mtu yule alishawahi kumpiga mpaka mamake mzazi. Habari zake kutoka Mbeya nimezipata zote. Alimpiga mamake mzazi na mamake katangulia mbele yake. Maana yake nini? Analana. Kuinua, kama umeweza kumpiga mama yako mzazi, unashindwa kumtukana mama yetu huku? Na mama huyu nje ya watoto milioni 60 ana familia yake naye. Tusifanye siasa za vijiweni. Kitafuta kutrendi, wewe si unataka kutrendi? Vua nguo tutembee kutoka pale nani Kinondoni pale mpaka Posta, kuwa uchi tu, tembea tu. Kila mtu atakupiga picha, bwana huyu mtu kiboko. Lakini usitrendi kwa kumtukana amiri jeshi mkuu na rais wetu wa nchi hii. Isifike mahara uhuru ukapitiliza. Isifike mahara ukajiona, maana leo unaweza kumtukana Mheshimiwa Rais, kesho utaamka utamtukana makamu wa rais, kesho kutwa utaamka utamtukana waziri mkuu. Ukiona itoshi utakuja kwa wastaafu. Ukiona itoshi maana au kamatwi au fanyi chochote, ukishikwa eti haki za binadamu. Kama haki hii haki za binadamu kwa Afrika bado kidogo. Maana haki ya binadamu, haki ya tabia njema yenyewe bado hujaimaliza. Toka mtu anatukana tu, maana akishamaliza kutukana huku atakuwa anashuka chini. Si hamna utaratibu mzuri. Na bahati nzuri tunao vijana ambao wanaweza kujibu mashambulizi, nao wamenyamaza. Lakini wakimwona mama anaupiga mwingi, hatari hatari hatari, akiwa anatukanwa. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi kama taasisi tunatoa wito na tuna neno la kusema. Tunahitaji kwenye taifa hili siasa za hoja.